Kwa majina naitwa Bullet 23 Player, ni jina ambalo linapatikana kwenye social media zote, lakini kwa majina yangu halisi naitwa Moses Joseph. Ni kapteni mwandamizi, lakini pia ni kiongozi, lakini pia ni mwalimu wa timu ya Ajax Sports Club ambayo inapatikana hapa mkoa wa Mara wilayani Musoma. Mimi kama kiongozi, kama kapteni, kama mwalimu napenda tu kutoa rai kwa wazazi. Kama una mwanao ambaye anacheza mpira wa miguu kwa wilaya ya Musoma mjini, basi mpe nafasi aje aonyeshe kipaji chake. Tuko maeneo ya uwanja wa Posta ambao upo mkabara na kituo cha polisi hapa Musoma mjini. Changamoto ambazo tunazipitia kama viongozi wa timu ni pamoja na vifaa, yani vitendea kazi, ikiwa ni sehemu ya mipira, cones, diski pamoja na vifaa vingine ambavyo inakuwa ni changamoto kuvipata, na hii ni kwa sababu wawekezaji hawaamini katika football, hawaamini katika kuanzia chini. Wengi wanaamini katika kukuta tayari kitu kimetengenezwa na wao tayari kukiaibukia hapo hapo na kutaka kuwekezea hapo hapo. Lakini kama tunavyofahamu mpira ni process, mpira ni kitu ambacho mchezaji anatakiwa andaliwe kabisa kutoka chini, lakini wazazi wengi hawafanyi hivyo. Hivyo mimi kama mwalimu natamani sana kuona wazazi wakiwaruhusu wachezaji kuja kuonyesha talent, kwa sababu tunaamini mbali na mchezaji kuwa na uwezo wake binafsi, sasa hivi kuna modern football ambayo inahitaji timu nzima ianze kucheza kuanzia chini, katikati mpaka eneo la juu. Kwa hiyo kuna maelekezo mengi sana mchezaji ambaye anatakiwa ayapate akiwa mdogo kabla ya kufikia kwenye age ambayo anahitajika kucheza mpira wa ushindani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu kikubwa ambacho tunazingatia sisi kwenye akademi yetu ni nidhamu. Nidhamu ndio msingi wa akademi yetu. Moja ya kitu ambacho hatukiamini ni kwamba hata kama mchezaji ni bora na uwezo kiasi gani, yani haijalishi hata kama ana uwezo wa kucheza mpira kwa ulimi, lakini kama nidhamu yake ni mbovu, tunaamini hatakuwa na msaada, kwa sababu aidha anaweza akapata nafasi alafu huko atapokwenda akaenda kuharibu, na mwisho wa siku sifa mbaya ikaja kwa kituo, kama ambavyo tumezoea kwamba inapofanya vizuri ni timu, inapokosea ni mwalimu. Kwa sisi kitu cha kwanza ambacho tunakizingatia ni nidhamu. Nidhamu tunayozingatia sisi ni ipi? Ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Anaishi vipi na wazazi nyumbani? Anaishi vipi na wenzake sehemu ya mazoezi? Anaishi vipi na wenzake huko mashuleni kwa wale wanaosoma, lakini pia hata kwa wale ambao wanafanya kazi. Tunajitahidi sana kubalance mazingira yao ya kazi, wasialete yakaungana na upande wa mpira wa miguu, kwa sababu tunaamini wapo wachezaji wengi ambao wanatofautiana rika. Kuna wale ambao tayari kidogo wameajiriwa. Kwa hiyo tunatamani sana wawe vioo kuwaelekeza wale ambao ni wadogo zao. Sehemu ambapo tunashukuru mpaka sasa ni kuna baadhi ya wazazi ambao wamefungua mioyo na kuamua kuwasapoti vijana kuona kwamba wanafikia ndoto zao, lakini bado nguvu ni ndogo. Sehemu ambapo wewe kama mzazi unahitajika kumsapoti mwanao ni sehemu kama vifaa vya michezo, ikiwa ni kama viatu, pensi. Jaribu kumzingatia kama unavyomzingatia kwenye masomo ya darasani, kwa sababu tunaamini mpira sasa hivi sio kama wa miaka ya 90. Mpira sasa hivi ni ajira. Kuna wachezaji leo wazawa wanalipwa milioni 40 kwa mwezi, milioni 30, kuna wengine wanalipwa mpaka mabilioni ya pesa huko nchi za wenzetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama mzazi unaweza ukabadilisha taswira na kuamua kuwekeza kama mwanao unamuona tayari ana uwezo, ana talent, anaupenda mpira. Wewe kama mzazi ndio mtu wa kwanza kuhakikisha unamfanya mwanao awe na kipaji bora. Sehemu ya kuhakikisha mwanao anakuwa bora ni ipi? Cha kwanza ni kuhakikisha unafika sehemu ambapo mwalimu mwanao anafanyia mazoezi, aidha kuwe na mechi ama mazoezi ya kawaida. Ni vyema kuja kumtizama ili uone, je, kile unachokiwekeza ndicho kile ambacho kinaonekana ndani ya uwanja. Nadhani tukifanya hivyo kama wazazi, mkifanya hivyo kama walezi, mkifanya hivyo kama kaka, dada, naamini tutayafikia malengo pasina shaka. Mimi nilikuwa na hayo kwa siku ya leo. Kwa majina ni Moses Joseph, ila kwa majina ambao wengi wananifahamu ni Bullet Player 23_. Niwashukuru sana Yegowasu TV kutoka hapa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini. Naamini hii ni ya kwetu sote.
Kwa majina naitwa Abubakar Damas Magesa, ni team captain wa Ajax Football Club. Timu hii tulianzisha sisi wenyewe kama vijana na kupambania vijana wenzetu ili tuweze kufikisha ndoto zetu. Lengo la timu hii ni kuwasaidia vijana wenzetu ili tufike mbali, tutimize malengo yetu, sababu sisi wote tumetoka na familia za kimaskini sana. Tuko hapa tunajiendesha sisi wenyewe kama sisi, Tunatamani kupata misaada mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti, na kwa sasa tunashukuru Mungu tulipata msaada kwa kiongozi mmoja na baadhi ya viongozi pia walioko hapa, viongozi na watu maarufu ambao wametusaidia sisi mpaka tumefika hapa kwenye hatua hii. Wapo, naweza kutaja kwa majina, kwa mfano Malulu ametusupport, Fligom ametusupport, Lion Sound Group ametusupport pia. Tunashukuru kwa support yao mpaka sasa hivi, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Tunapambana kiasi tuweze kufika kwa maendeleo, sababu sisi bado tuko chini sana na tunatamani kufika mbali zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu sababu sisi wote tunatafuta, tuko kwenye familia za chini sana, tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie sisi kama viongozi na kama captain, sababu sisi hatuna mwalimu, tunajitolea sisi wenyewe, tuko wawili, nipo na captain mwenzangu ambaye ni mkuu, lakini pia na ndoto ya baadaye kuwa kocha. Tuombe pia kwa Mwenyezi Mungu ndoto yake itimie kuwa kocha mkubwa baadaye na akasimamie timu kubwa. Ndio lengo letu sisi kubwa. Sisi tuko hapa mkoa wa Mara, ndio patikana viwanja vya Posta. Tunatamani kila kijana aje kwetu hapa, kwa sababu sisi tunafundisha nidhamu, tunafundisha mpira pia na maisha baada ya mpira. Niwaombe wana mkoa wa Mara ambao wapo mkoani hapa watushike mkono na watujalie sisi, watuone sisi viongozi wa hii timu kama timu hii ya Ajax. Tunapambana sana kadri tunavyoweza sisi kama vijana ili tuwasaidie vijana wenzetu. Tuko hapo vijana wengi sana mtaani, tunatamani wafike hapa sababu vijana wengi wanapoteza sana, vijana wengi wanapotea kutokana na madawa ya kulevya wakiwa mtaani, tabia zinakuwa mbovu, lakini wakifika hapa tutawafundisha nidhamu, tutawafundisha maisha ya nyumbani na namna gani ya kuishi na jamii, kwa sababu sio tu mpira, ni mpira pia ni maisha na ni njia mojawapo ya kufanikisha katika maisha. Watu wengi wamepitia mpira, wamefanikiwa kupitia maisha ya mpira. Ni waombe wana mkoa wa Mara waendelee kutusupport sisi vijana wao. Tupo chini, lakini tunatamani sisi tufike juu, tuwe kama biashara ilivyokuwa na tuvuke twende mbele zaidi. Na waombeni sana watuombee sisi pia kama vijana, lakini kama viongozi wa timu hii ya Ajax tutushika mkono. Nimshukuru sana bro wangu Malulu kwa kutushika mkono, Johannes kwa kutushika mkono, Anko Kastori pia kwa kutushika mkono, umetushika mkono. Hii ni sehemu ya kuwashukuru hivyo watu ambao kila siku wanatushika mkono. Fligom tunashukuru sana, Diki tunashukuru sana, tulipata sasa hivi tuna jezi, lakini bado tunahitaji mipira, tunahitaji bibsi, tunahitaji koni. Waendelee kutushika mkono, waendelee kutusaidia. Bado tuko kwenye mapambano magumu. Sio kama tumefika, kila bado ndio sisi kwanza tunaanza, tunataka tufike mbali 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 mbali. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kwa jina baba naitwa Anuari. Kikubwa nilifika huko Musoma kwa shughuli nyingine tofauti tofauti, ila kwa sababu sisi watu wa soka. Nikaona rasmi nijiunge na familia ya timu ya hapa. Sababu kuu kadhaa ambazo zimefanya nijiunge na hii timu, kwanza nilivutiwa na nidhamu. Nidhamu ndio kitu namba moja kilichonivutia, kwa sababu awali nilikuwa nakuja kuhudhuria hapa uwanjani nikiwa kama mtazamaji. Baada ya utazamaji nikawa shabiki wa timu. Baada ya kuwa shabiki wa timu nikaona ipo haja ya kuongeza nguvu kushare experience ya huu mchezo. Kwa mpaka sasa hivi tuko pamoja, tunaendelea kushare experience ya huu mchezo, tunapeana kile ambacho sisi tushai kupata huko tulipopita. Kwa kikubwa tuendelea kujengana, hatua nzuri tunaelekea, isipokuwa bado misaada kadhaa inatakiwa. Kwa huku mkoa wetu wa Mara, hususan hapa Musoma mjini, wakubwa wengi tuseme wako nyuma sana. Sijajua motivation hakuna au sijajua sababu ya msingi ni ipi. Ambao wengi tunawatarajia na tunawategemea wa support kwenye huu mchezo wanakuwa wako nyuma sana. Ila ndo wao wanakuja baadaye, kama timu ikifanya vibaya ndo wanakuja kudoubt na kuongea maneno ambayo hayapo kwenye soka. Kwa kikubwa kinachohitajika hapa ni support, support kwa maana ya ufundi, support vifaa, support kila kitu ambacho kinahusiana na huu mchezo. Kwa sasa tunaendelea hivyo taratibu taratibu, naomba Mungu ajalie tufike pazuri ambapo pataka.
Kwa mpira sasa hivi ni maelekezo, wala hakuhitaji mtu awe mtaalamu sana. Mpira sasa hivi unahitaji mtu anayeelewa na akafanya kile alichoelekezwa, anaweza kucheza mtu yoyote. Na sisi vijana wetu hapa tunapata changamoto kidogo kutokana na uchache wa vifaa, sana sana kwenye mpira tunahitaji zaidi mipira, ili kwa sababu vijana ni wadogo wanahitaji zaidi kucheza mpira kuliko kufanya vitu vingine. Kwa tunapungukiwa mipira, lakini hiyo hiyo iliyopo tunajitahidi kufanya kwa namna tunavyoweza. Ushauri wangu kwa wazazi kwanza, Watanzania wengi hatuna roho ya kuwekeza, hatuamini katika kuwekeza. Nikisema kuwekeza namaanisha yani hatuamini katika kuanza na mtu kwenye kipaji chake akiwa mdogo kabisa, ukaanza kuwekeza kuanzia mdogo.